Unaangalia Juu Media.
We are already producing the biolarvicide, and the intention is to bring more products out of it. And this include biopesticides and biofertilizer as well. And eventually to do animal vaccines and other products. But currently, the intention was to start with Tanzania and then sell the product to other African countries. So we are here today, and thank you for your presence. The intention is to introduce to you this product, and I think it will also help you in your fight against malaria, because it's a product that has been proven here in Cuba as well as in Tanzania to be fighting the larvae, malaria larvae in stagnant water, and it is one of the best intervention against malaria prevention.
This is a timely intervention, and I am very privileged that you created this time for us have a discussion over this very important matter together with our brothers from Cuba.
Este es un momento de intervención. Es un privilegio que haya creado este tiempo para nosotros, esta charla, en este asunto tan importante. De acuerdo. Lugar donde afecta la malaria y el lugar donde yo vengo, donde los niños, madres embarazadas mueren por
I have witnessed death of young children, pregnant mothers dying of malaria. So I strongly support this, and I want to commit on behalf of my country
Yo fuertemente voy a aprobar esto, lo voy a apoyar cuando venga a mi país.
that we shall join those countries to benefit from this intervention.
Con lo que nosotros estamos haciendo entre los dos países en beneficio de los demás.
Nashukuru sana. Jambo kubwa kabisa ambalo limetoka kwenye kikao kati ya Mheshimiwa Rais Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Uganda ni makubaliano ya kuwapelekea Uganda bidhaa yetu ya viuadudu kutoka katika kiwanda cha Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC pale Kibaha, na lengo likiwa moja, Tanzania kutoa uongozi katika bara la Afrika katika vita dhidi ya ugonjwa wa malaria. Mkutano wa leo baina ya viongozi wetu umeazimia kwamba sasa wizara zetu mbili za mambo ya nje kwa maana ya Tanzania na Uganda ziweke utaratibu mara moja kwa ajili ya kuanza kupeleka bidhaa hii ya viuadudu rasmi. Na hii itakuwa ni jambo la mara ya kwanza ambapo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali zingine za Afrika zinazungumza kama serikali na kama sehemu ya kutafuta soko la bidhaa ya viuadudu ambavyo inatengenezwa Tanzania na kwa kutumia teknolojia ya kutoka hapa Cuba. Na jingine ambalo limetokea hapo ni maelekezo ya Makamu wa Rais wa Uganda ambaye ameelekeza wataalamu wake chini ya Wizara ya Afya kufika mara moja nchini Tanzania kwa ajili ya kujifunza, na hilo lilipelekea sasa Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwapatia pia lita 1000 za viuadudu ili wakaanze kufanyia kazi wakati majadiliano haya yanaendelea.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.